Tena taarifa kubwa ambayo jana iliweza kuwaacha watu midomo wazi katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana katika video mbalimbali, posti ambazo zimeendelea kuvuja katika mitandao ya kijamii, mume wa Esma Platnumz Jembe One akiwa anaoa, yani anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Kufikia jana usiku mida saa 2, video hizi ambazo ziliweza kutrend sana zikimuonyesha mume huyo wa Esma akiwa anatekeleza ibada ya kuweza kufunga ndoa jana hiyo na mwanamke mwingine, na mwanamke huyo ndo huyo hapa ambaye waliweza kushare posti hizi katika mitandao ya kijamii wakiwa tayari wamemaliza jambo lao hilo la kuweza kufanikiwa kufunga ndoa. Sasa hapa kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka baada ya video hizo kuweza kuachiwa katika mitandao ya kijamii. Kuna kitu ambacho kati ya Esma Platnumz pamoja na mume wake huyo Jembe One, na ndio maana mpaka mume wake huyo ameweza kufikia hatua ya kuongeza mke mwingine. Na hapa nitakuwekea kile ambacho Esma aliweza kukisema huku akiwa anatema povu kuweza kumwashia moto mume wake huyo Jembe One baada ya kuweza kuona clip mbalimbali pamoja na posti zikitrendi sana siku ya jana usiku katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Za ndani kabisa inasemekana kwamba huyu Jembe One pamoja na Esma Platnumz tayari wameshamalizana kivipi, yani wameachana, na ndio maana Jembe One ameamua kuweza kuoa mwanamke mwingine kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukizingatia yeye ni Muislamu. So bwana Esma ameweza kudhibitisha kwamba yeye pamoja na mume wake huyo Jembe One wameachana tayari kutokana na matendo machafu ya mume wake hayo ambayo Esma alishindwa kuyavumilia na akaamua kuweza kujitoa katika ndoa hiyo ambayo waliweza kufunga miaka ya nyuma, Esma pamoja na aliyekuwa mume wake huyo Jembe One. Lakini kwa sasa mazito zaidi yameweza kuibuka siku ya jana usiku baada tu ya Esma kuweza kumwaga povu, kumwashia moto mume wake huyo Jembe One, kuona klipu hizo zikitembea katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Na taarifa zilizopo ni kwamba Esma Platnumz pamoja na mume wake huyo Jembe One wameachana kweli, na jana wameweza kudhibitisha swala hilo baada tu ya klipu ya mume wake huyo Jembe One kuweza kuoa mwanamke mwingine, na Esma kama ameweza kufunguka ukweli yote aliyopo nyuma ya pazia kudai kwamba tayari ameachana na mume wake huyo Jembe One. Na muda mchache uliopita tu tukashuhudia posti nyingine ambayo Jembe One aliweza kuishare akiwa amemjibu Esma Platnumz, na alishare ujumbe huu hapa kwa uchungu kabisa. Alikuwa ameandika hivi kwamba mahusiano hayapimwi kwa kupendana sana, bali inapimwa kwa kumsikiliza mwanaume na kuweza kumtii. Inaonyesha kabisa kwamba hapa Esma Platnumz alikuwa ni kiburi katika ndoa, alikuwa msikilizi mume wake huyu Jembe One, alikuwa amtii, na ndio maana Jembe One ameamua kuweza kumtafuta mwanamke mwenye hekima, mwenye kumtii mume. Kama Waswahili wanavyosema kwamba mwanamke bora ni yule mwenye kumheshimu mume wake na kuweza kumtii, kufata mamlaka yote anayoyataka mume wake. Sasa hapa Jembe One ameonyesha dhahiri kabisa alipokuwa katika ndoa, Esma alikuwa amheshimu Jembe One, alikuwa mtii, alikuwa ni kiburi sana, na ndiyo maana Jembe One alifikia hatua kuweza kuchoka na kuamua kuweza kujiungua katika ndoa hiyo. Hayo ni malalamiko ya Jembe One kidai kwamba Esma alikuwa msikilizi na ndiyo maana ameamua kuweza kumtafuta mwanamke atakayeweza kumsikiliza na kumfata mamlaka yake, kuweza kumheshimu. Esma yeye anadai kwamba Jembe One alikuwa ni maraya, alikuwa akitoka na wanawake mbalimbali na angemsababishia UTI kwa madai ya Esma baada ya kuweza kuona klipu hizo katika mitandao ya kijamii zikizagaa zikimuonyesha Jembe One akiwa anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Na huku Jembe One yeye amedai kwamba kiburi, dharau pamoja na kutokuheshimu mamlaka ya mume ndiyo yamemfanya yeye kuweza kuachana na Esma kutokana na Esma alikuwa ni kiburi sana. Hayo ndio mazito zaidi ambayo yaliweza kuibuka jana usiku katika mitandao ya kijamii. Esma pamoja na mume wake huyo Jembe One waliweza kuwashiana moto, kutemeana mapovu, huku Esma akidai kwamba Jembe One ni maraya na Jembe One akidai kwamba Esma ni kiburi, amsikilizi yeye, akumtii mume wake huyo Jembe One, na ndiyo maana Jembe One ameamua kuweza kutafuta mwanamke mwingine, mwanamke bora kabisa, mwenye nidhamu, mwenye hekima zote, aliyefunzwa wazazi wake, Akafundwa kwelikweli. Jana Jembe One ameweza kuweka mambo hadharani kwamba Esma ni mwanamke ambaye hajafundwa wala hajui namna kuweza kumuhendo mume. Yeye ni kiburi sana, na ndio maana kimemfanya aweze kuachana na Esma Platnumz, kumtafuta mwanamke bora kabisa, mwanamke mwenye heshima zote, mwanamke anayejua kulea mume, anayejua kuilea ndoa yake. Jana ameweza kuvujisha video hizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwaonyesha mashabiki na kuweza kuzua taharuki kubwa baada ya video hizo kuweza kutrend zikimuonyesha akiwa anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Asante sana, haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.